Haya, moja kwa moja tuangazie dimba la AFCON ambalo wamesema kwamba shirikisho la soka barani Afrika CAF kupitia rais wake Patrice Motsepe wameapa kwamba mashindano haya ya 2027 hayataahirishwa. Dimba hili limeratibiwa kuandaliwa hasa Juni 19 hadi Julai 18 katika mataifa ya Kenya, Uganda na Tanzania. Haya, moja kwa moja sasa tuangazie hasa dimba la mechi ambazo zinachezwa hasa ligi kuu ya soka nchini. Tuone mechi zipi zinachezwa siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Kama mwelekezi wangu basi atanipa moja kwa moja mechi za siku ya Jumamosi. Jumamosi Bandari wanapiga dhidi ya FC Leopards, Mathare wapambane na Tusker, Posta Rangers watakuwa wanapiga dhidi ya Wanashabana. Hizi ni mechi ambazo zitakuwa zinaandaliwa siku ya Jumamosi. Jumapili itashirikisha Wanasofapaka wakipambana na Murang'a Seal, APS Bomet wapiga dhidi ya Gor Mahia, KCB wamenyane na Kariobangi Sharks kabla ya Ulinzi Stars kupambana na Kenya Police, mechi ambazo hasa zitakuwa zinachezwa siku ya Jumamosi, Jumapili, mechi ambazo tutakuwa tunazizungumzia katika kipindi chetu cha The Football Slip kuanzia mida ya saa 4 hadi saa 5 usiku wa leo, uchambuzi na hasa pale kama mwekezaji unafaa kuwekeza wapi senti zako mwisho siku wikendi zikujie hasa mfukoni. Haya, turejelee taarifa yetu ya hapo awali ni kwamba rais wa shirikisho la CAF ambaye ni Patrice Motsepe ametoa hakikisho la michuano hii ya 2027 kuandaliwa na wala haitoahirishwa. Michuano hii ambayo itaandaliwa Kenya, Uganda na Tanzania imepangiwa kuchezwa Juni 19 hadi Julai 18 mwaka huu.
Oh, as I said, over the last few days, I see lots of media speculation, whether it's social media or even, I'm told, in the Guardian, the Guardian newspaper. In London, one of the most respected newspapers in the world, that there was an allegation that I am here to tell Tanzania and Kenya and Uganda that I'm taking away the AFCON because our three countries are not going to be ready.
Kwa uhakika sisi tulikuwa na imani ya kwamba tupo tayari kama Kenya, Uganda na Tanzania kuweza kuhost AFCON 2027, na ni furaha kubwa sana hivi leo kujulisha ulimwengu mzima ya kwamba Pamoja bid is still alive, and we are very excited as a region to be able to host this football extravaganza that is second to none. I believe Kenya, Uganda and Tanzania will host one of the most memorable, most spectacular football events, not only in Africa but in the whole world.
Na mashindano hayo yatafanyika na yatasaidia kuweza kuleta umoja kwa watu, kuacha na masuala mengine ambayo ni ya siasa ambayo yatakuwepo siku zote.